Imara wa chama chetu cha Mapinduzi na mashirikiano yake na vyama mbalimbali katika Afrika, ile nayo imekuwa ni kitu muhimu sana. Lakini kikubwa ambacho nilikiona, uwakilishi wa Tanzania ulienda kule na wabunge wa vyama mbalimbali, walikuwemo wa CCM, walikuwemo wa Chadema na kadhalika. Walipofika kule waliijenga ile na kuiweka ile nembo ya Utanzania. Walikuwepo wakina Mheshimiwa Silinde, wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwapigania Watanzania ili washinde. Moyo huu ni wa kizalendo. Kwa hiyo napenda pia kuchukua nafasi kuwapongeza sana wawakilishi wetu wa bunge wa vyama vyote walioenda kule kutetea na kutangaza maslahi ya Tanzania. Mimi napenda kuwahakikishia kwamba kwa niaba ya Watanzania nawapongeza sana, na nina uhakika hata wabunge wenzenu mtakapofika kule watawapongeza, na ni matumaini yangu kwenye majimbo yenu watafurahi sana kupata makamo rais katika Afrika nzima.
Nashukuru mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa. Nashukuru mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Wamekuchagua wewe Masele, na rais anayehusika na vijana Pan African
Nashukuru sana mheshimiwa.
wa Afrika nzima, vijana wote katika Afrika. Na vijana katika Afrika ni kati ya asilimia 65 hadi 67 ya populations, lakini wakachagua kijana kutoka Tanzania ndiye awe rais wao.
Kweli mheshimiwa.
Na nilikuwa nafuatilia, nimeona hata katika kuapa kwenu mlichange ile direction, mkaamua kuapa kwa Kiswahili.
Kweli mheshimiwa.
Kwa hiyo mkatangaza Kiswahili, hiyo ni heshima nyingine.
Ni kweli mheshimiwa.
Mimi I'm really so proud of you.
Nashukuru sana. Thank you very much.
Ndiyo raha ya kuwa na vijana ambao wanajitambua.
Nashukuru mheshimiwa. Nashukuru sana.
Hongera sana vijana wa Tanzania na Mungu awabariki sana.
Nashukuru mheshimiwa. Nashukuru mheshimiwa.
Ninawatakia kazi njema, katimizeni wajibu wenu, katangaze Tanzania.
Asante sana mheshimiwa.
Tanzania iko kwa ajili ya Watanzania, lakini mkashughulike pia katika kazi zinazohusu Waafrika wote kwa pamoja, ili tusiendelee kuonewa katika ukoloni mamboleo.
Nashukuru sana. Caucus ya vijana ndio platform ya juu kabisa ya kuwapigania na kuwaongelea vijana. Kwa hiyo kwanza ndio sehemu pekee ambayo tutajadili, mimi nikiwa ni rais, masuala ya vijana, kuona jinsi gani ambavyo sasa tutawapigania na kuweza kutatua changamoto nyingi ambazo zinatukabili vijana. Na kama mjuavyo, asilimia 67 mpaka 70 katika bara letu la Afrika na dunia nzima kwa ujumla ni vijana. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, kuna changamoto za ajira, kuna masuala ya kujiajiri, kuna masuala ya fursa za vijana katika nafasi za uongozi na kadhalika. Kwa hiyo ushindi huu si wa kwangu kama Mboni, bali ni ushindi wa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania waone kwamba ni nafasi ambayo ni ya nchi na sio mimi kama Mboni Mhita.
Kwa hiyo majukumu ni makubwa kama mnavyoona, bara la Afrika linakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo changamoto za ukimbizi. Vijana wengi ambao ni nguvu kazi ya bara la Afrika wanakimbilia Ulaya na wengi wanapoteza maisha kwenye bahari. Kwa hiyo kama kiongozi wa wananchi wa bara la Afrika, nina wajibu wa moja kwa moja kushirikiana na nchi wanachama za Umoja wa Afrika kuhakikisha kwamba tunatafuta suluhu ya matatizo yanayowakabili wananchi wa bara la Afrika. Lakini kuna masuala kama ya usafiri. Ni kazi ngumu kusafiri ndani ya Afrika kutoka nchi moja, kwa mfano kutoka Lome Togo kwenda Abidjan, unalazimika kwenda Paris Ufaransa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kama Afrika tuna ajenda yetu ya 2063 ambayo moja ya mambo muhimu ni kuhakikisha kwamba tunarahisisha kuwa na anga moja na kurahisisha usafiri ndani ya nchi zetu. Lakini mwisho niseme tu changamoto ya ulinzi na usalama. Mtaona nchi nyingi, kwa mfano Libya, nchi kama ya Somalia, Congo na zingine ambazo zina changamoto kubwa za kiusalama. Itakuwa na jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali za nchi wanachama Umoja wa Afrika kuhakikisha tunajaribu kutafuta suluhu za kudumu za matatizo haya.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك